Ndugu zangu, mama mmoja polisi anayejulikana kwa jina la Semageni Shabani, mweupe, Semageni. ZCO tuambie Semageni ni nani? Huyu ndio aliyemrongosha Soka na huyu ndio aliyemrongosha Sativa. Huyu. Na kwa upande wa Soka pamoja na Mlai na Mbise, simu ya mwisho aliyepigiwa Soka ilipigwa saa 5:02 asubuhi tarehe 18 siku ya Jumamosi, na waliongea naye kwa muda wa dakika 17. Na hapa wakimwambia Soka aende kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, sio Kilwa Road, Chang'ombe, akachukue pikipiki yake iliyokuwa imepotea mwaka jana, imeibiwa mwaka jana. Soka akampitia katibu wake wa chama wa wilaya Bwana Mlai na dereva wa bodaboda huyo Mbise aliyekuwa anaendesha pikipiki yake kabla haijaibiwa mwaka jana. Kwa hiyo wakawa watatu wanakwenda kituo cha polisi. Huyu dada Semageni Shabani ndio alikuwa na coordinate, na wakiwa wanatembea kwenda kituoni, gari ikafuata Noah ya rangi ya bluu ikawabeba vijana wetu hawa. Hadi leo polisi Oysterbay, polisi zote za Dar es Salaam zinakaa na zijui wako wapi. ZCO Mafwele na timu yako mnajua watoto wetu hao wako wapi. Namba iliyompigia simu Soka ya mwisho wakazungumza na ndio ikampeleka kwenye mtego waliotega, ilikuwa ni simu namba 0657144802. Hii ndio simu ya mwisho aliyopigiwa Soka, na tuna printout ya mawasiliano yote ya Soka. Msituulize tumeipata wapi. Kwa hiyo tunatambua ni nani aliwasiliana na Soka kwenye printout. Sasa wenye mwenyewe mtatafuta huyo mtu ni nani. Mimi sitaki kuambia huyo mwenye hiyo simu ni nani, lakini nimemtaja mama mmoja ambaye alikuwa kinara katika utekaji wa Sativa na amekuwa kinara kwenye utekaji wa Soka. Ni timu ya hawa watu wa task force ambao zamani walikuwa anti-robbery, leo imegeuka sio anti-robbery tena. Wanadili na wananchi kwa maslahi mengine ambayo ni nje ya maslahi ya usalama wa nchi yetu. Askari wetu wanajulikana kwa kawaida kwa jina moja moja. Muulizeni Kamanda Mafwele ZCO, Inspector Alex wa kikosi hicho cha ng'ombe ni nani? Hawa ndio wanaoshughulika na raia wasio na hatia, ama hata kama wana hatia katika utaratibu nje ya sheria. Kuna askari anaitwa Clement wa task force. Kuna askari anaitwa Francis wa task force, wanajulikana. Utasema Mbowe, sema jina la pili. Mimi naambia jina moja, hawa wajazie la pili. Nimeshawaambia mpaka kituo chao cha kazi kilipo. Kuna mtu anaitwa Christopher mwenye namba ya simu 0715320320. Watu wakatili wa kiwango cha lami hawa.
Kama ni noma na iwe nini jamani? Acha iwe noma. Huyu Clement namba yake ya simu ni 0717770425. Yuko mwingine anaitwa Salum na mwingine anaitwa Modi. Kwa leo itoshe mimi kuwasema hawa. Nimewambia bosi wao nani, wanaoperate wapi, ndani ya mabazi inafanyika nini. Hawa wanaowateka hawawalazi katika mahabusu za kawaida za polisi, wanawalaza katika maeneo mbalimbali, wengine wanatembea nao ndani ya magari. Nimewazungumza hawa watatu wa Dar es Salaam. Kule mkoani Rukwa, kiongozi wetu mwingine Deonizi Kipanya ametekwa, sio wiki, sio siku tatu. Huyu ni kiongozi wetu wa wilaya, ni wa wilaya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wa wilaya ya Sumbawanga mjini, Deonis Kipanya. Huyu amepotea tangu tarehe ngapi? Tangu tarehe leo siku ya 27. Unasemaje umjui mtu alipo? Hau. Tuna kiongozi wetu mwingine anaitwa Twaha Kombo Mbwana kule Tanga Handeni, mna taarifa hizi. Alibebwa zaidi ya mwezi umepita. Tukapiga kelele, mwenyewe nilikuwa Tanga Handeni. Hatimaye ametokea, amepigwa, ameumizwa, lakini mpaka leo amemweka ndani. Hatujui usalama wa vijana wetu kina Soka, kina Mlai, kina Mbise ukoje. Hatujui usalama wa Dionis Kipanya ukoje huko walikompeleka. Sasa hao waliomkamata huko sijui kama ni wa Dar es Salaam. Mimi naongea wa Dar es Salaam waliodili na kina Mbise. Lakini wote hawa wanatuhusu na wote hawa ni ndugu zetu. Ndugu waandishi wa habari, tumesema tuyaseme haya bila woga, na naomba Watanzania wenzangu tuungane katika hili. Tabia ya uoga, ya uoga, ya uoga, yani ni kwamba wote tutakufa siku moja. Sasa tuchague, tunakufa tukisimamia kweli na haki, ama tunakufa tukiwa tumepiga magoti kwa watu dhalimu nje ya utaratibu wa kiutawala. Sasa nchi hii ina uongozi. Niende kwenye kuhitimisha hoja hii. Nchi hii ina uongozi, na kiongozi mkuu wa nchi yetu kama wote tunavyomjua ni Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa bahati mbaya kwenye jambo hili ameshafanya matukio mawili ya kusikitisha sana. Kwanza, alichanga milioni 35 kumsaidia mhanga bila yeye kama amiri jeshi mkuu kutuambia huyu mhanga alipatikana patikanaje. Yaani kiongozi mkuu wa nchi ambaye sisi Kiingereza tunamuita ni chief comforter, hatutegemei akimbilie kutoa msaada wa matibabu. Kabla ya msaada wa matibabu ambao nao ni wa muhimu, kwanza angetusaidia kujua huyu mtu alipatikana patikanaje na hatia na alipitia ruti gani hadi akapatikana amepigwa mpaka risasi ya fuvu. Tena baadaye rais akatoa kauli kwamba utekaji ni drama. Madam President, utekaji is not a drama, utekaji ni real. Wamelia wamama, wamelia wababa wazima hapa. Madam President anasema ni drama kwa sababu vyombo vyake vinamwambia mama ni drama. It's not drama. Hili jambo linatakiwa likomeshwe na lisimamishwe, kwa sababu watu sasa, yawezekana niseme sisi sio malaika, yawezekana tuna makosa. Tukamateni and charge us.
Tujitetee kwa utaratibu wa katiba ya nchi, sio kututeka, kututesa, kutulazimisha tukonfesi makosa ambayo hatuna. Tatizo kubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, wanachadema na Watanzania mnaonisikiliza, ni kwamba jeshi hili hili ambalo ndio victim, I mean, ambalo ndio culprit, eti ndio hilo hilo linajichunguza. Hatutakaa tupate ukweli, kwa sababu jeshi hilo ndilo linalotenda dhambi hii na jinai hii. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atumie mamlaka yake kwa mujibu wa Inquest Act ya 2019. Inquest Act ni sheria ya uchunguzi mahususi. Aunde kitu kinachoitwa tume ya kimahakama ya majaji, the Judicial Commission of Inquiry. Ichunguze tuhuma zote hizi, iwasikilize wahanga, iwasikilize mashuhuda, ifuatilizie mamia ya Watanzania hawa waliouawa katika utaratibu ulio tofauti. Madam President ana mamlaka hayo, na Judicial Commission of Inquiry haiwezi ikaundwa na mtu mwingine yeyote isipokuwa amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Kuliachia jeshi la polisi, Madam President, likakuletea taarifa eti uko hivi wanajiteka wenyewe. This is sad. Kwa hiyo tunamtaka Madam President haraka atuundie taifa hili ili kurudisha amani na mshikamano na utulivu kwenye taifa. Aunde Judicial Commission of Inquiry ichunguze haya anayozungumza Mbowe na mengine mengi ambayo hajazungumzwa na watu.